Humu sisi tunajua kwa kwenye ujenzi wa sasa unaendelea, hata baadaye kutakuwa na ajira. Ajira ambayo leo mkurugenzi amesema kwenye ujenzi wa reli hii kipande hiki kina Watanzania zaidi ya asilimia 58, na waliobaki ni wageni na ni wataalamu. Hawa wote hawa wanapata chochote. Hii ni faida kubwa sana. Hata kule mwanzo tulikuwa na idadi kubwa sana, karibu asilimia 80 ya Watanzania walikuwa kwenye reli wanafanya kazi. Sasa faida kama hiyo, kama tusingekuwa na reli hii tusingenufaika kwenye nafasi hiyo ya ajira. Nyie ndio wawakilishi wetu, nyie ndio mabalozi wetu. Mara nyingi ninapokutana nyie kwenye maeneo mengine tunapozungumzia faida za kupatikana kwa ajira, huwa napenda sana kuwasihi, fanyeni kazi tena kwa uaminifu na uadilifu, bila kusahau uwajibikaji unaotakika. Leo hii nyie mliotangulia kuajiriwa huku, jambo moja kubwa sana mmeipaisha Tanzania, kujulikana kwamba Tanzania, kumbe Watanzania wanaajirika. Kuna watu walisema Watanzania bwana, ukiwaajiri shughuli ni nyingi, jioni naenda kwenye sherehe, kesho naenda kwenye ngoma, kesho kutwa bibi yangu kule ana shughuli. Ni ruhusa tupu. Lakini leo hii mlio kwenye ajira hizi tunapata mrejesho, mnachapa kazi vizuri. Endeleeni kuchapa kazi, tuwapigie makofi ndugu zetu.